Ya kwanza wakiwa katika masomo yao ya masters, ilikuwa ni masomo ya masters. Basi huyu kijana Victor alienda kule kwenye masters na bibie naye alienda kusoma masters. Walipofika chuo, Mungu kumbe alikuwa ameandaa njia ya hawa wawili kukutana. Hatimaye taratibu akatengeneza urafiki, na katika kutengeneza urafiki huo, kutoka kwenye urafiki kwenda kwenye upenzi, kwenda kwenye uchumba na ndoa, kulikuwepo na kiunganishi ambaye alikuwa anawaunganisha hawa. Na hawa, huyo si mwingine ni Dada Huki. Dada Huki, tafadhali naomba usogee mbele. Makofi kwa Dada Huki, makofi kwa Dada Huki. Huyu ndiye ambaye aliwaunganisha wawili hawa. Na jambo la ajabu kupita yote, Mungu alipanga Huki aweze kuwa kiunganishi katika hawa. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 ambapo watakuwa wakifanya anniversary Mr. and Mrs. Victor, ndiyo tarehe ambayo Huki pia aliwaunganisha amezaliwa tarehe hiyo hiyo. Angalia Mungu alivyo ajabu. Tumpigie makofi mengi. Naam, Huki, kwa kutambua hilo maharusi wako hawajakuacha hivi hivi, kwa sababu ya kazi nzuri uliyoifanya kuwaunganisha. Wakiwa wanasherehekea anniversary miaka yote watakuwa na kukumbuka wewe. Mungu ni wa ajabu hakika. Na keki hii ni keki maalum ameiandaa kwa ajili yako. Yes. Yeah. Naam, asante sana. Lakini nataka tumalize hapa hapa. Dada Huki, keki hiyo inaambatana na moyo wa Mr. and Mrs. Victor. Wana maneno machache ya kukwambia. Wasingesimama hapa wenda leo hii kama usingepambana kuhakikisha wanatoka kwenye urafiki wanaingia kwenye upenzi. Naomba nimkaribishe Mrs. Victor, inawezekana yakaongea vizuri haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mi napenda kumshukuru Huki au nimuite Mrs. Ndimbo kwa sababu by the time bwana harusi ananichungulia chungulia, huyu alitilia mkazo kidogo kwamba kwa hiyo napenda tu kukushukuru. Asante sana, Mungu akubariki. Nakupenda sana na unajua nakupenda.
Jamani, usione bibi harusi anamshukuru rafiki yake, haikuwa rahisi hata kidogo. Bwana Victor alipambana mwenyewe aweze kuingia kwenye ngome ya huyu bibie, lakini ngoma ilikuwa ngumu, ilishindikana. Kwa hiyo Bwana Victor ikabidi atumie mbinu ya ziada, akazunguka kwenye mpira wa kona, akamkuta rafiki yake na bibi harusi ambaye ndiyo dada Huki. Yeye akawa anaishi vizuri na Huki, anamwambia hemu nipenyeshe taarifa zangu huko. Ndio kitu ambacho kilifanikisha zoezi hili. Mungu akubariki sana dada Huki. Tutakata hiyo kwenye after party. Happy birthday once again. Bye bye.
MC Kato Kisha baby.